Sawa, Muhammad mimi nakubali kabisa alirogwa.
Aha.
Je, hiyo kurogwa aliendelea kuwa kwamba amerogwa miaka yote ama ni ilikuwa tu baada ya muda?
Oh.
Hilo swali hilo.
Sasa huyu bwana Ramadhani ameuliza swali nzuri, anasema mwalimu wetu alisema, lakini kwa kukurekebisha ninapomsimamisha mwalimu, mwalimu wetu hakusema bali alisoma. Sasa kama alisoma, sasa unauliza swali.
Sawa, kama alisoma, kwa nini asisome sehemu ile ambayo kwamba ile aya ama sura iliteremka ikawa ni fundisho kwamba Muhammad alirogwa, lakini akawa akatumiwa ile sura ya kwamba ndiyo nini, ndiyo dawa.
Naam. Aha.
Mbona hakurekebisha hiyo?
Haya sasa bwana, wewe umeuliza swali, sasa wewe subiri ujibiwe, si ni kweli?
Ndio. Sawa.
Maana umeuliza swali, sasa wewe tulia.
Na bado swali lingine iko.
Ah, swali lingine.
Swali lingine iko pia.
Si tunachukua swali moja moja.
Haya, sawa.
Utarudi muda mwingine, bado tuko hapa wiki nzima mpaka msikiti mfunge. Tuko hapa hivi.
Haina shida hata kama ni milele.
Haya. Mwalimu, nafikiri mwalimu umesikia swali vizuri. Huku kurogwa, maana amekubali Muhammad karogwa, amekubali. Hiyo tuko pamoja. Lakini anataka kujua huu uchawi ulichukua muda ama ulikuwa tu kwa kipindi hicho? Hapo ndio kuna swali. Haya, dakika 5 mwalimu wangu.
Haya, kwanza nashukuru kwa sababu huyo ni Muislamu, anaonekana amefuatilia somo vizuri. Na ni kwa nini nasema amefuatilia somo? Maana katika somo ambaye nimekuwa nikifundisha amesikia nikitoa andiko, mtume wa Mungu hafai kurogwa, na Muhammad amerogwa na amekubaliana na hiyo. Sasa mimi kama mwalimu wa Kikristo, hoja yangu ambaye nilikuwa natoa mtume wa Mungu hafai kurogwa hata dakika moja. Si ati kukuja kuuliza kama alirogwa alafu akapona, hiyo mimi sina hiyo, lakini hafai kurogwa hata dakika moja. Kwa nini? 23:23, nipe kitabu cha Hesabu.
23:23 Hesabu inasema hivi, maana ameuliza amekubali Muhammad karogwa.
Ndio. Aha. Amekubali.
Inasema hakika hapana uchawi
Ndio. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo.
juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Na tulipokuwa tunaongea tulisema Yakobo tunamkubali na Israeli ndio huyo Yakobo tunamkubali. Mungu anasema hakuna uchawi juu yake, hawezi ukamroga. Sasa kama